Chagua wewe kwenda kuwa naibu waziri kwa sababu wizara hii tuliona kwenye nafasi za juu inayumba professions, kwa sababu waziri hajui madini, yeye profession yake ni mwalimu. Katibu mkuu ni profesa, lakini nafikiri amechukua mambo ya kompyuta hivi au statistics, kitu kama hicho. Kwa hiyo hayana uhusiano na kopa na redi na titanium na vanadium, hayaendani. Tumeona tukuweke wewe ukawe linki nzuri kwenye wizara hii. Wewe ni profesa, lakini haina maana kwamba maprofesa waliowahi kukaa wizara ya madini walifanya vizuri. Kwa hiyo uende na observation hii, kwa sababu tumewahi kuwa na waziri profesa, tumewahi kuwa na katibu mkuu profesa, tena wa madini, mambo hayakwenda vizuri. Na hili nataka nikukoshe ni wewe utakapoenda kule usije ukaangukia kwenye mtego huo ambao maprofesa wenzako waliufanya walipokuwa wizara ya madini. Sitaki kukuficha, ni lazima nikueleze ukweli. Najua umefurahi, umeshangilia, na watu wako wa Tume ya Madini wameshangilia, na ninajua walikuwa wanakwamishwa baadhi ya mambo kuyaamua, sasa kayaamue wewe. Lakini la pili, sekta ya madini ni sekta muhimu sana. Mkijipanga vizuri, mkawahusisha wataalamu vizuri, mkaenda na mshirikiano mzuri ambao tumeanza kuziona saini nzuri za mapato katika Wizara ya Madini, kwa sababu wakati wanaingia wakina Biteko makusanyo yalikuwa bilioni 168. Leo makusanyo mwaka huu ni bilioni 527. Sasa mkiamua, sekta ya madini inaweza ikatoa mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Ni lazima wataalamu mjiulize. Tanzania tuna madini ya kila aina. Tuna chuma, milima ya tani ya mamilioni ya chuma. Kwa nini hii chuma haiendi kuyeyushwa ikatengeneza nondo? Badala yake nondo zinatengenezwa kwa mataaluma yanayoibiwa ya reli. Haya ndiyo maswali magumu mnayotakiwa kuyafanya. Yale mliyoyasoma kwenye theory, wakati mkisoma myaweke kwenye practice. Je, pameshindikana kitu gani? Hawa wenye viwanda vya kutengeneza nondo na chuma, mkawaenda mkawakatia maeneo kwamba eneo hili la heka moja ni lako, anza kuyeyusha. Kama vyuma vinayeyusha vile vya kuibiwa, hata yale yaliyoko pale ardhini yatayeyushwa. Inawezekana yasiwe na percentage zinazotakiwa, yakawa na combination zingine kama titanium na nini, lakini wakafanye. Wewe una kiwanda chako hii hapa, hata kama ni kumpa bure, kwa sababu faida yake zitakuwa ni nyingi. Atatengeneza employment kwa watu watakao kuwa wanachimba kile chuma. Lakini pili, transport sector ya kubeba hayo ni pesa, madereva wataajiriwa. Lakini kwenye kiwanda atatengeneza ajira, serikali itakusanya revenue. Sasa mimi nawaomba kasimamieni pia hili. Tuna madini ya kila aina. Ukienda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna graphite zimejaa pale. Kwa nini hazijaanza kuchimbwa? Zinamsubiri nani? Wakati wataalamu mpo. Madini ya coal, viwanda vya simenti vinalalamika kwamba hawapati coal ya kutosha. Tumesikia kiwanda cha Mtwara kule Dangote, akienda kule anapimiwa, na ninaambiwa kuna mtu amemonopolize pale, sifahamu kama ameshaondoka au bado yupo. Kwa nini hii coal ya Tanzania isitumike kama fuel alternative?
Wakati wataalamu wapo? Kwa nini hata coal isitumike kuproduce energy? Tunategemea hydroelectricity power, tunatumia njia nyingine, lakini kwa nini hii coal nayo isitumike? Sasa ni jukumu la ninyi Wizara ya Madini kujipanga vizuri, mkafanya kazi vizuri usiku na mchana, ili ukombozi na zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kupewa madini mengi ya kutosha ni lazima yaanze kutumika. Tuna gesi methane na ethane. Je, tunaitumiaje? Inawezekana hili ikawa kwenye sekta nyingine, lakini ndiyo hayo hayo, kwa sababu ni madini hayo hayo na mengine mengi. Tuna tini kule Karagwe, tini ilikuwa inaibiwa tu, inavushwa kwenye nchi nyingine. Tumejipangaje? Ninajua kuna hatua zimechukuliwa na Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara ambazo ni very positive. Sasa hizi zinatakiwa kuongezwa. Ninaambiwa hata hapa Dodoma kuna chuma kwenye kijiji fulani, sifahamu kama Mheshimiwa Spika nafahamu, lakini tuna uranium. Kwa nini nchi ya jirani kama Uganda wameanza kuprocess uranium zao, sisi huku ziko zimetulia? Ni lazima tufike mahali tuchangamkie hizi alternatives na zawadi tulizopewa na Mungu katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ninafahamu umeingia na kupongeza, lakini pia nakupa pole kwa sababu wapo maprofesa wenzako waliofeli. Sasa na wewe nitakuwa na kuangalia kwa jicho, na nilijiuliza sana nichukue tena profesa ambaye aliwahi kuzungumza hizi content kwenye mchanga huu ni 0.002%, na walipokwenda kufanya analysis wakakuta kuna percentage nyingi tu. Sasa I hope utaitumia profession yako katika kulinda ukweli. Nimekusikiliza wakati unaapa, unasema leo unashukuru Mungu amekuchagua tena siku ya mwisho ambapo Sabato inaanza kesho. Sasa kaitumie Sabato vizuri kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Watu watakukumbuka. Tume ya Madini, kafanyeni kazi.